Takriban miaka miwili iliyopita, dunia ilikumbwa na janga kubwa la UVIKO-19, janga ambalo liliathiri hali mbalimbali za kiuchumi na kimaisha kwa kila mmoja wetu duniani. Tanzania ni moja ya nchi ambayo tuliathirika kwa kiasi kikubwa na janga hilo la UVIKO-19. Shukrani za kipekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha upatikanaji wa fedha za Mpango wa Maendeleo kwa Ustawi wa Taifa na Mapambano dhidi ya UVIKO-19, fedha ambazo zilikuwa takriban trilioni 1.3. Fedha hizo trilioni 1.3 ziligawanywa katika mipango mbalimbali, mojawapo ikiwa ni mipango ya afya, lakini pia mipango ya elimu. Sisi halmashauri ya manispaa ya Ubungo ilipata bilioni 3 na milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 151 katika shule 21. Miongoni mwa shule hizo ni kama Kwembe, Luguruni, Mbezini, Temboni Government, Mabibo, Manzese na shule nyinginezo pia. Na vyumba vya madarasa 38 vilikuwa ni maalum kwa ajili ya shule mpya kabisa. Shule ya kwanza ilikuwa ni Ukombozi Sekondari ambayo ina vyumba 18 ambavyo vyote ni vipya. Lakini shule ya pili ni hii ambayo tuko leo hapa ambayo inafahamika kama shule ya sekondari Makabe ambayo imegharimu ama imejengwa kwa vyumba 20 ambavyo vyote ni vipya. Fedha hizo zilipokelewa na halmashauri ya manispaa ya Ubungo siku ya tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021, na mpaka kufikia siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, halmashauri ya manispaa ya Ubungo ilifanikiwa kukamilisha mradi mzima wa ujenzi wa vyumba vya madarasa 151 ambao umegharimu fedha za Kitanzania bilioni 3 na milioni 20 na kuwa halmashauri ya kwanza kwa jiji la Dar es Salaam kukamilisha mradi huo. Ujenzi huu wa vyumba vya madarasa 151 katika shule 21 za halmashauri ya manispaa ya Ubungo unaenda kutatua changamoto na adha kubwa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa kipindi cha nyuma walipokuwa wakiingia kuanza masomo yao ya sekondari. Lakini kuwa wa kwanza katika halmashauri ya kuwa wa kwanza katika jiji la Dar es Salaam, kuwa halmashauri ya kwanza kukamilisha mradi huu, pongezi za dhati ziende kwa watu bingwa kabisa, viongozi wa halmashauri hii ya manispaa ya Ubungo, kwa kuanzia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kheri James, Mheshimiwa Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Beatrice Dominic, wakuu wa idara, wakuu wa shule ambao walikuwa wasimamizi pia wa ujenzi wa miradi hii mbalimbali, lakini pia watendaji wote ambao walishiriki katika mradi huu wa vyumba vya madarasa 151 katika shule 21 katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambayo vilitengewa fedha taslim bilioni 3 na milioni 20. Sisi Ubungo tuko na fahari kubwa na ukamilishwaji wa mradi huu. Kazi iendelee. Ubungo yetu, fahari yetu.